Your people have heard, those who are here and those who are online.
Na umesema wewe si Mungu uliye mbali, ni Mungu uliye karibu.
You said you are not the God who is far, but you are the God who is near.
Watoto wako wote unawaona.
And all your children, you see them.
Huu ndio waraka wa mateso yanaowasumbua.
These are the letters of what trouble them.
Huu ndio waraka wa kile ambacho wanataka wafikie.
This is the letter of where they want to reach for their destiny.
Baba, ninaungama mbele za uso wako,
Father, I repent before your face.
ikiwepo laana yeyote
If there be any curse that has legal ground,
yenye uhalali wowote iliyosababisha watu wako wapite mahali walikopita,
which has caused your people to go through where they have been going through,
kupitia waraka huu, kupitia maneno haya walioandika,
through this letter and through these words they have written,
yanawakilisha mioyo yao.
represents their hearts.
Baba, ninatubu, ninaungama mbele za uso wako.
Father, I repent. I repent before your face.
Wengine ni vizazi vyao vilikosea Bwana,
Others are the generations that have made mistakes.
wengine wana haki ya kuadhibiwa,
And others, Lord, have the rights to be punished.
wengine wameonewa tu, e Bwana,
And others, Lord, have been just oppressed.
lakini wamekuja mbele za uso wako, na umesema kwenye neno lako, kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe.
But they have come before your face. And you said in your word that everyone who comes to you, you will not cast them out.
Baba, watu wako wamekuja mbele za uso wako,
Father, your people have come before you.
naomba usiwaache, naomba usiwatupe.
I ask you not to leave them, O Lord. I ask you not to leave them, O Lord.
Ondoa mateso haya yaliyo katika maisha yao, ondoa laana ambazo zina halali juu ya maisha yao.
Remove all this pain in their lives. Remove any legality of torment in their lives.
Baba, ninatubu mbele za uso wako.
Father, I repent before your face.
Wewe unaweza kuwatamia na kuwafungua.
You can heal them and deliver them, Lord.
Wakumbatie kama kuku anavyokumbatia vifaranga vyake Bwana.
Embrace them as the chicken embraces the hen.
Usiwaache Yesu, usinyamaze, fungua mbingu ushuke Baba,
And don't leave them, Jesus. Don't be quiet, Lord. Open the heavens, Lord.
watendee mema Yesu.
And do good for them, Jesus.
Shuka Mungu wa Ibrahimu, wagusa watu wako.
Come down, O Lord, and touch your people.
Kuna wengine hawana uzao, wamekusubiri miaka mingi.
Others don't have children. And they've waited for many years.
Baba, usinyamaze,
Oh, Lord, answer them.
watendee Baba kwa utukufu wako, watakutumikia, watakushuhudia.
Do something, oh God. And they will serve you, Lord. They will testify.
Wengine familia zao zimeharibiwa na maadui,
Others, their family are destroyed by the enemy.
wengine vijana wao wameharibiwa na adui.
Others, their young people are destroyed by the enemy.
Wewe una nguvu kuliko maadui Bwana, wewe una nguvu kuliko maadui Baba.
You have power above the enemy. You have power above the enemy.
Wakomboe vijana, wakomboe vijana wao, komboa uzao wao, komboa huduma zao.
Oh Lord, deliver the young man. Deliver their young men. Deliver their offspring. Deliver their ministry.
Jitukuze Yesu, jitukuze Baba, warehemu kwa rehema za milele.
Glorify yourself, Lord. Glorify yourself, Lord. Mercy, oh God, mercy.
Wengine wana mauti yenye halali Baba, naomba wakumbatie, ondoa mauti juu yao, ondoa kilio juu yao.
Others have legal death sentence. Father, I pray that you embrace them. Remove death upon them. Remove the cry upon them.
Wengine wamekuwa vichaa Baba, pita wafungue fahamu zao katika jina la mwanao Yesu Kristo.
Others have become mad. Oh Lord, open their understanding. In the name of your Son, Jesus.
Maana umesema kila anayekuja kwako hutamtupa nje kamwe.
Because you said anyone who comes to you, you will never cast them out.
Watu wako wamekuja kwako, nasi tumekuja mbele za uso wako, kama Hezekia mfalme alivyokuja na nabii Isaya mbele zako,
Your people have come, Lord. And we come before your face, Lord. As Hezekiah came with the prophet Isaiah,
wakalia mbele